Ni katika mitaa iliyosheheni pilikapilika za kila aina za Mswahili, Dar es Salaam, hadi kufika katika maajabu ya uumbaji wa aina yake ndani ya Ngorongoro na pia visiwa vyenye utulivu na upepo mwanana kutoka kusi na kaskazi ya bahari ya Hindi, Unguja na Pemba. Tanzania ni nchi yenye utajiri mkubwa katika utalii. Ndani ya utalii huo ni lazima watalii wafikapo maeneo haya wapate mahali pazuri pa kufikia. Naam, hapa namaanisha hoteli bora zenye viwango maridhawa kabisa. Fuatana nami tunapopitia hoteli bora nchini, tukifunua siri za hoteli za kifahari zilizojaa huduma yenye ukarimu na mapumziko yenye starehe ya hali ya juu katika utalii. Leo tuko katika hoteli ya kifahari kabisa ya Escarpment. Hoteli hii iko juu ya bonde la ufa la Manyara. Pata picha hapo, yaani ni balaa. Nilipofika tu Escarpment Luxury Lodge huku Manyara, nilipokelewa kwa bashasha kubwa sana. We, mpaka nikajiona malikia wa nguvu.
Sehemu yenye view ambayo imetufanya tuite Escarpment the world.
Wow. I say.
Hii hapa.
Hii view ni amazing sana.
Tukianza na upande wa breakfast tunaanza saa 12 kamili asubuhi mpaka saa 4. Wageni mwingine anaanza akanywa asubuhi mapema saa 12, 12 kasoro anaomba. Kwa hiyo tuna nane. Upande wa dina tunaanza saa 1 na kuendelea. Lakini pia huduma za room service zinapatikana. Mwingine hapendi kukaa dining, anataka apelekewe chumbani, tunampelekea. Kabla ya dina pia tunakuwa na show ya tunasema Masai dance.
Kama ile tuliona pale.
Kama mliona pale wakati unafika. Kuna show ya Masai dance ambayo inaanza saa 12:30, yani nusu saa kabla ya dina. Na inafanyika maeneo haya haya. Masai wanaimba, pia unakaribishwa unaimba na Masai, unapiga picha pale. Yaani ile asili yetu sisi wa Tanzania Unaipata hapa.
Kabisa. Tusimalize utamu wote tukaangalia maeneo mengine mazuri ya Escarpment. Mtazamaji wa Tanzania Safari Channel, tuko Escarpment Luxury Lodge hapa Manyara. Ni Manyara Kibaoni.
Manyara Kibaoni, ndio.
Manyara Kibaoni ndani ya jiji la Arusha, lakini nje kidogo ya jiji la Arusha kwa sababu ni karibia kabisa na hifadhi ya taifa Manyara, lakini kama kilomita chache kutoka hapa pia unakutana na eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Ni Escarpment Luxury Lodge na hii ni hoteli zetu ya Tanzania Safari Channel. Jina langu naitwa Margaret Gedi.
Karibu sana dada Margaret, nashukuru sana. Ile ilikuwa ni tour fupi tu.
Asante.
Kwa nikuache wewe ukapumzike kwa room. Tour kubwa tukutana nayo
Uko kwenye room.
Yes.
Yaani hapa na excitement ya kwenda kwenye room.
Yaani utafurahi zaidi kwa kweli.
Sawa.
Naomba nikabidhi kwa kaka Robert hapa.
Robert, mambo?
Safi sana. Naitwa Robert.
Naitwa Margaret.
Oh, karibu sana.
Ndio utaenda kunionyesha room eh?
Ndio nitaenda kuonyesha room yako na utaipenda sana.
Okay.
Room ni nzuri, tumekuandalia mahali pazuri pawe kufurahi, kuenjoy na kupumzika.
Asante sana. Haya.
Karibu.
Karibu sana, nafikiri tutaonana baadaye tena.
Haya.
Kabidhi ufunguo. Wewe ndio utakaye kufungulia mlango.
Ah, yeah.
Namba ya bahati.
Namba ya bahati.
Namba ya bahati. Namba yako ya bahati. Karibu sana.
Asante.
Tunaelekea njia hii huku.
Okay.
Karibu sana.
Asante.
Chako kizuri.
Wow, kikubwa.
Kubwa. Ziwa Manyara unaiona kwa uzuri kabisa. Enjoy.
Thank you, Robert. Asante sana. Nadhani tutakutana kwenye maeneo haya.
Haya, karibu sana.
Haya.
You're welcome, Mage.
Na yes.
Margaret.
Margaret.
Napenda kuita Mage.
Maggie. Okay.
Maggie.
All right, thank you, Robert.
Asante sana.
Haya.
Karibu sana.
All right.
Enjoy.
Thank you. Wow, my beautiful room. Katika watu ambao naweza kusema wako lucky, wana bahati, mmoja wapo ni mimi. Look at me. Alafu angalia hii mazingira hii, kukaa kwenye hii room, kupata chance ya kukaa kwenye hii room. Guys, this is a beautiful room. Kwanza hapa kuna bathtub. Sijui ni what? Hapa ni maji tu, mapovu nini, unajiloweka. Unajua ukipata chance ya kuwa maeneo kama haya unaitumia vizuri. Hii room ni nzuri. Sasa hapa nimewekewa ka love, lakini anyways niko mwenyewe. Hichi kitanda tu kwanza. Oh my God. Kitu ambacho kinanifanya nipende hii room ni kwamba ina milango au niseme sijui ni madirisha, lakini madirisha ambayo yamekaa kama milango kwa sababu yanaanzia juu mpaka chini, alafu ni ya vioo. Kwa hiyo ukiwa kwenye room ukifungua mapazia unaweza kuona view ya Ziwa Manyara pamoja na bonde la Ufa kwa upande wa huku, milima milima na nini, misitu. Kwa hiyo inakupa chance ya wewe unajua, unakuwa una relax, una unwind, unaangalia mazingira asilia kutoka kwenye room ya Escarpment Luxury Lodge hapa Manyara. Hii room ina milango takriban 6. Mitano kati ya hiyo milango ambayo mingine imekaa kama ndio hiyo milango kama madirisha. Ndio hiyo ambayo ina vioo na inaangalia view. Sasa njoo uone kitu. Surprise! Unaona, nimetokea bafuni. Nimetokea mlango ule, nimekuja nimeingilia mlango wa huku, nimetokea bafuni. Sasa kuna kitu kingine cha maajabu zaidi, nataka ukione. Nafungua huu mlango huku nyuma wa uani ambao ni bafu la nje. Kwa kama wewe haujisikii kuoga ndani, unajisikia siku ya kuoga nje kwenye mazingira asilia, basi we got you covered. Bafu la nje ni hili hapa ambalo linatoa maji ya moto na ya baridi. Ukijisikia unakuja, mimi lazima kesho nitakuja kuoga nje. Hapa una dressing table, una kioo kikubwa ambacho kama unapenda kujiremba, unapenda kujiangalia angalia, kujisopsop, kunyoa ndevu nini. We got you covered. Kioo hiki hapa utapata maji yako ya kunywa, lakini pia kupigia mswaki. Utapata lotion pamoja na hand wash, ni sabuni ya kuoshea mikono. Tunaingia kwenye bafu la ndani ambalo pia lina maji ya moto na ya baridi. Utapata pia, hii ni conditioner kwa ajili ya nywele, shower gel kwa ajili ya kuogea, lakini pia utapata shampoo kwa ajili ya kuoshea nywele zako. Yaani hapa ni kila kitu. You are fully, fully covered. Kuna mataulo ya aina mbalimbali, madogo kwa makubwa, lakini wale wapenzi wa vitu viatu vile bathrobe. Ukitoka zako kuoga unajiweka kwenye bathrobe yako. Of course kuna hii bathtub hapa ambao kiukweli hii ndio imekuwa highlight ya hii room, kwamba una option, unataka kuoga nje, unataka kuoga ndani, lakini pia unataka kujiloweka kwenye bathtub, Una hiyo option. Lakini kitu kingine ambacho nimependa ni kwamba wamekuwekea vitendea kazi. Kuna hii chumvi ya mawe, huwaga ni nzuri sana kwa ajili ya ngozi na kwa ajili ya kuogea. Kwa hiyo wamekuwekea hapa pembeni kwa wale ambao wanapenda kuogea chumvi ya mawe, tayari unaikuta tayari iko kwenye hii room ukitaka kuoga kwenye bathtub. Na hii ni room ya Escarpment Luxury Lodge kutoka hapa Manyara. Naendelea kukupa room tour, tuendelee. Hawajasahau kukuwekea kabati. Of course tuna kabati. Na hili kabati nimependa kwa sababu ni open closet. Unaweza kupanga nguo zako na vitu vyako na vyote ukaviona kwa wakati mmoja. Usiwe unavitafuta tafuta sana. Kuna hangers kwa ajili ya kuwekea nguo, lakini pia kuna simu ambayo iko hapa. Ukipiga hii simu unaweza kupiga reception kama unahitaji room service wakulete chakula au kinywaji, unaweza kupiga simu hapa. Kitu ambacho nimependa kuhusu hii room ni kwamba hii meza ambayo nimekaa kama gogo, ni gogo, ina switch. Kama unataka kuwasha taa yako unaweza kuwasha kwa hapa na kuzima kutoka hapa. Lakini kitu kingine nilichopenda kuhusu hii room ni kwamba iko na space, iko spacious, ni kubwa. Yaani hata kama kuna mtu amekuja anasema anataka kutembelea, unaweza ukakaa naye hapa mkapiga story mbili tatu, ukaenjoy maisha kama hivi ninavyo enjoy mimi. Of course, haya ni mambo ya Escarpment Luxury Lodge Manyara.
Ni jioni sasa, na kama Kennedy alivyoahidi, jioni ya Escarpment ni jioni ya tofauti kabisa. Ni jioni ambayo hutoipata sehemu yoyote ile zaidi ya hapa. Nilijiandaa vizuri, nikapata kinywaji changu na kushtua kidogo, yani cocktail kwenye bar, na kuelekea kwenye usiku wa raha kushuhudia maonesho ya ngoma za asili za Wamasai zinazochezwa kila siku jioni hapa Escarpment. Ngoma si ikanoga bwana, na mimi na Umasai kidogo nikasema hainipiti. Ingekuwa wewe ungeacha. Naam, nimeburudika vya kutosha na hii ndivyo ilivyokuwa siku ya kwanza ndani ya hoteli ya Escarpment. Nyie, ni balaa. Ni alfajiri na mapema, kumekucha jamani. Asubuhi ikasindikizwa na wingu zito, lakini baadaye nikajiandaa special kabisa kwa ajili ya shughuli ya siku ya pili ndani ya Escarpment.
Ni asubuhi nzuri sana kutoka hapa Escarpment Luxury Camp hapa Manyara, na kabla hata sijaenda kwenye breakfast, nimeamua kwenda kutembea kidogo. Kuna matembezi ya miguu ya kutembea kama dakika 10 20, alafu unajua ni kama mazoezi fulani ya asubuhi. Takuwa na Bwana Seuri.
Hey, Magi.
Keya.
Sidai, Magi Takwenya.
Iko.
Habari ya asubuhi.
Salama tu.
Umeamka salama?
Salama. Kama mjui mimi nina kaumasai kidogo kama asilimia 25 hivi. Kwa hiyo nimekutana na ndugu yangu kabisa.
Tutatumia hiyo hiyo. Nyingine nitakuongezea.
Sawa.
Sawa, tunataka tukatembee kidogo.
Okay.
Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Hoteli yetu nitakutembeza. Tunaelekea kwenye view ya Lake Manyara.
Sawa.
Hii walking tuliotoka, vipi wageni uwaga wanaionaje?
Kwa kweli sisi huwa tunawapeleka wageni wanarudi wakiwa wameenjoy. Sasa kwako ndio sijajua kama umefurahia.
Ah, sijachoka sana.
Ila umeonaje walking yetu?
Mazoezi kidogo, lakini view pia ni nzuri sana.
Sio mbali, ila mgeni anategemea. Kama mgeni anapenda kutembea kwa muda, tunampeleka mbali. Kama mgeni mvivu kama wewe,
Ah, mimi sio mvivu.
Tunampeleka muda mfupi. Kwa hiyo natamani ukitaka tena kesho nikutembeze, naweza tukatembea hata an hour. Unatembea.
Mambo.
Wezi.
Margaret naitwa.
Kwa majina naitwa Lucy, natokea Escarpment Luxury Lodge. Ni chef wa leo. Karibu sana.
Asante. Ah, kumbe wewe ndio unayetengeneza vile vitu vizuri.
Mage, huku kwetu sisi tuna shamba.
Okay.
Vitu vyetu tunalima hapa hapa.
Sawa.
Utaenda na chef mpaka shambani, atakuonyesha tunatoa.
Sasa huyu ndo best. Kwa sababu si huyu ndo anatengeneza vitu vizuri.
Naona sasa urafiki yangu inaanza kuisha.
Wewe unanipeleka hata maji hujanipa.
maana ni porini sasa Unaanza kutamani maana huyu anapika. Hamna shida.
Huku tunapelekea tunaenda shamba.
Ni mbali?
Sio mbali sana.
Okay. Maana nimetoka kutembea.
Pole sana.
Asante.
Tunaona huko mboga mboga, vitu mbalimbali tunakuviona tunapotengenezea saladi, vitu vya wageni, dina. Yeah.
Sawa, basi mimi niko flexible, tunaweza tukaenda.
Haya, karibu.
Yaani leo natamani kula salad nzuri, yani salad moja tamu.
Kwanza hili ndo shamba letu la Escarpment Luxury Lodge.
Okay.
Tumefika mahali hapa ndo sehemu tunayotoa mboga mboga za kutumia kwenye chakula, kwenye saladi. Karibu.
Kama hii hapa ni nini?
Hii ni lettuce. Inatumika kwenye saladi. Saladi hiyo unaweza kulia na chakula, unaweza kutumia kama starter. Yes.
Lakini hizi zinaonekana kidogo ziko tofauti.
Ndio, zipo za aina mbili. Hizi ni green lettuce ambazo za aina mbili. Ndio.
Okay.
Sasa dada Mage, mimi ni chef ila kuna mtaalamu wa hizi mboga mboga. Na mzee wetu ndo huyu hapa. Anaitwa Mzee Richard. Karibu nimekuletea mgeni.
Mzee Richard, shikamoo. Naitwa Margaret.
Asante sana.
Aise, kazi nzuri sana.
Karibuni jamani.
Asante. Sisi tulikuwa tunatamani kwenda kutengeneza salad na nilikuwa naongea na Lucy hapa akasema wewe ndo mtaalamu zaidi utufundishe jinsi ya kuchuma hizi lettuce. Na mimi sijawahi kuona lettuce ya aina hii na ningependa kama tuzichume afu tukaandae hiyo salad na ni test hii lettuce kwa sababu sijawahi kuiona.
Hii unaweza ukatoa moja kwa moja au hata ukachambua.
Ukachambua.
Unaweza kuchambua au ukatoa moja kwa moja.
Kwa hiyo naweza nikaitoa hii yote.
Unaweza ukatoa moja kwa moja ikatumika.
Sije nika Aise.
Unaweza ukavunja na hapa sehemu ya uchafu natoa tu pembeni.
Of course tuko Escarpment Luxury Lodge na vitu vyote hizi mboga mboga zote zinalimwa hapa katika hili shamba, na vitu hivi vinavyolimwa hapa ni organic, yani hawatumii kemikali za aina yoyote kufanya hizi mboga zikue. Sio mboga tu, lakini hata ukiangalia nyuma yangu kuna migomba, kwa hiyo kuna ndizi ambao wanawapikia wageni, wanaita local dish, yani vyakula vya Kitanzania kabisa. Ni Escarpment Luxury Lodge na haya ndio mambo yaliyoko hapa.
Baada ya asubuhi iliyokuwa na heka heka nyingi kama vile kwenda hiking na kutembea shambani, namaliza asubuhi yangu na staftahi murwa kabisa, ama unaweza kusema breakfast ya kibabe zaidi.
Hi.
Hey Lucinda.
How are you?
I'm good. Oh.
Welcome to Escarpment.
Thank you.
I'm so happy you came.
I'm so happy to be here.
So welcome.
Has my team taken good care of you?
Yeah, everyone is nice.
Happy to hear that. Morning. How did you sleep?
It was beautiful. Like, I slept like a baby.
I'm happy to hear that.
Yeah, it's the nature, the sounds of nature, birds, it was nice. Yeah. I really enjoyed my sleep.
I'm happy to hear that. One thing about Escarpment is that there is so much peace here, and you can experience it. That's why our slogan is "Escape the world."
Of course. I'm not sure if I'll be going back to that.
You're welcome to stay.
Thank you so much. Really.
You are welcome.
Thank you so much.
Okay, this is a fruit salad. You are welcome.
Thank you so much.
Enjoy.
One thing I realized in the room is that there are three, actually two ways you can take a shower. And of course, you have three ways actually. You have the bathtub, and then you have the inside shower and the outside shower. But I wasn't brave enough to go and take the outside shower. Because I'll be paranoid, like, is somebody watching me? Or if there's a baboon or a monkey, are you watching me? So I haven't been brave enough. So how many rooms do you actually have? Because this is massive. Yeah.
Yeah, we have 16 rooms in total, but we are also adding another additional eight rooms. So in total, we will have 24. All the rooms are exactly the same size. Everything that you will see in the one room, you will see in the other room. So all of them are the same size. The only difference will be whether you request a twin room where two people share, or a double bed, or an extra bed. We can also accommodate families. So if you have two adults, two kids, they can be accommodated in the same room. And as you have noticed, getting ready in the morning is not a problem because you have so many options, indoor and outdoor showers and bathtub, etc., etc. But with the outdoor shower, the only neighbors that will peek will be the birds.
Okay.
So that will be your only neighbors that you will have no need to worry.
Yeah. I wanted to know also the menu. What kind of food do you guys serve? Is it full board? Like, if I book, do I get a full board package, like breakfast, lunch, and dinner, or is it half board? How is it like here?
That's a great question, actually. Two meal plans, we have a full board package that includes breakfast, lunch, and dinner. So if you have drinks, that will be additional, but water, of course, coffee and tea will be free of charge, complimentary. And then we have an all-inclusive package. So if you want to be fancy, you can go for the all-inclusive package, which includes all meals, breakfast, lunch, and dinner, as well as drinks and laundry, as well as a nature walk. So those are the
All right. So what if around lunchtime I want to go for a game drive and I've paid for a full package? Do I have to come back for lunch, or do you provide like lunch boxes or something?
We do, we do. If most people are actually out during the day, so in the morning or actually the night before, we give them a menu. They select what they would like to have for the next morning in their lunch box, and we cater for all dietary requirements. So if you are vegan, if you have lactose intolerance, if you are gluten free, we cater for everybody. Even if you want a gluten-free cake, we are able to celebrate your birthday with a cake as well.
Excuse me. Eggs ready.
Okay.
Excuse me, madam. This is a Spanish omelette.
All right.
Sorry.
Okay.
I help you. This is it. And the fried egg side up.
Thank you so much.
Okay. You are welcome. Enjoy.
Thank you.
Thank you.
Enjoy.
Yeah. By the way, we do have a surprise for you.
Okay.
It's waiting in your room.
Oh, all right. I can't wait.
Like I promised, I have a surprise for you.
I can't wait.
Follow me. Surprise!
Oh my God! Thank you. It's what I needed.
I'm glad.
After a long, oh my God, the hike and everything, I'm just gonna fall asleep here.
It's what you deserve.
Oh, thank you so much, Cecilia.
You're welcome. Enjoy.
Asante. Thank you. I'm the queen. Hoteli ya Escarpment Manyara ni ushahidi mkubwa kuwa Tanzania tunaweza kuwekeza katika huduma ya utalii. Nikiwa hotelini hapa nikapata nafasi ya kukutana na Mtanzania aliyejitoa katika kuwekeza. Yeye amefungua hoteli hii juu ya eneo maarufu la Bonde la Ufa. Mtanzania huyu ni Mr. Godwin Makiao. Hello, Mr. Godwin.
Hi, how are you?
Karibu.
Asante sana.
It's been a day here, but it's been so nice. We really love the place.
No, you're welcome.
Asante sana.
Yeah.
What inspired you to start this escarpment here in Manyara and as well as Serengeti now?
Yeah, well, there are so many factors, but just part of it is when I saw the opportunity in Tanzania, especially in the tourism sector, then I feel like I have to make something which can just make a difference from others. So I just choose this spot, and I feel like, okay, if I establish a luxury lodge, a hotel which have the unique features, then it can attract more tourists. And it's something which is different from the others. So that was one part. But another thing which is motivated me is like, as a local Tanzanian, I feel like it's the time when I can just bridge in and just bring product which can just cut across on the local aspect, but meeting the international the standards.
And of course, it has met the international standards because You have a lot of tourists from across the world coming here at Escarpment.
No, thanks a lot.
Mr. Makiao, najua ukinunua maeneo ya mbali kama hivi barabara waga inakuwa ni shida.
Yes.
Je, wewe kupata barabara kutoka kule main road kuja mpaka hapa ilikuwaje?
No, ilikuwa ni shida kwa sababu kwanza kumbuka ni wanakijiji. All the way ilikuwa ni wanakijiji. Kwa hiyo ilibidi uende kwenye familia baada ya familia uelimishe kwamba nataka kununua barabara. Then the end of the day umenunua, lakini kwa ku respect kwamba hii ni barabara ya umma, baadaye umeirudisha kwenye serikali, kwa sababu nilinunua mimi, lakini kutoka pale mpaka getini imebaki kama ni barabara ya umma. I can't hold it. Yeah. Lakini ilibidi ufanye hivyo ili upate access ya kuja Yeah.
Ya kuja huku.
But it was very cumbersome, especially that time.
Na katika hayo yote ni changamoto gani hasa ambayo ilikuwa inakukwamisha kufikia lengo lako la kutengeneza hii lodge hapa?
Changamoto ya kwanza kabisa ilikuwa ni ku-establish brand, kwa sababu nilikuwa na mawazo kwamba nije na kitu ambacho ni high end, lakini kumbuka hii ni brand ambayo hakuna mtu alikuwa anaijua. Escarpment ni jina Yeah, na ni jina ambalo tulifikiria is like escape the world.
Ni kitu kipya.
Is you escape from where you come from, unakuja hapa. That's why we said escape the world.
World.
So escarpment is like you see this is like this valley. So you escape from where you are, you came here, And then you enjoy.
come here.
Sasa kuiweka sokoni ili watu waelewe. Tunajua akina Hilton, akina Serena, akina nani, those one they are But how can you map hili jina na ile value ambayo tulikuwa tunatoa?
big.
Ilikuwa ni challenge kubwa sana. Lakini ya pili ilikuwa kuweza kuwa na capital ya kuweza kuichukua, kwa sababu unakuwa na idea, lakini ile idea kuweza kuiestablish lazima utumie hela na lazima utumie vitu ambavyo vina match na hiyo luxury unayoiweka. So the capital was a bit tough for us, especially ukiangalia ni Mtanzania, kwa ilikuwa ni kazi kweli kweli.
Ni kweli.
Yeah.
Kati ya vitu ambavyo vimenipendeza mimi katika hii lodge ni jinsi majengo yalivyojengwa, architecture ya eneo zima kuanzia rooms mpaka pale kwenye lounge na kila kitu kiko kama vile it's on point. Na hata rooms sijawahi kwenda kwenye hoteli ambao ukiingia kwenye room unakuwa na milango miwili ambao nahisi inakuwa secure zaidi. Ni kitu gani ambacho kili-inspire uchaguzi wako au choice yako ya aina hii ya ujenzi?
Ya, kama nilivyokuambia ni kwamba tuliangalia kwamba tulete product ambayo sio lazima ifanane na wengine. Kwa hiyo tulifanya survey, tulienda Masai Mara, tulienda South Africa, tulienda pia hapa Tanzania baadhi ya eneo tukaangalia, alafu tukafikiria mtalii akija Au mtu ambaye anapenda luxury, anapenda privacy, nini atakitaka. Kwa hiyo ukiangalia zile room pamoja na milango miwili, pia tuna outside shower, unaweza ukaoga ukiwa Ukiwa nje na hakuna mtu anaye kuinterrupt, hamna mtu anakunani.
Ukiwa nje.
Unaweza kama uko maybe a couple, unaweza kuwa unaenda kwenye bathtub unaoga, lakini mwenzako anakuangalia kitandani. Unaweza kufungua ile milango yote ukaangalia view kama hii. So all
Na milango mimi ndo imenivutia. Kuna takriban kama milango mitano au sita hivi kwenye room moja ambayo yote inakuwa inaangalia kwenye view.
Yes. Kwa hiyo idea ni kwamba ukifungua ile milango mikubwa yote ya mbele, ukiwa umelala kitandani unaweza kuiona view.
Ah, nice.
Na mtu anaweza kaingia akaoga akatokea kule kwa nje akaingia kwa ndani. So it's just a combination. So we pick from different area, then we come with our product.
Tuongelee swala la uwekezaji Tanzania, especially kwenye sekta hii ya utalii. Una nini la kuambia Watanzania, kwa sababu wewe ni si kusema kwamba ni Mtanzania mwenzetu, lakini ni umethubutu kufanya uwekezaji mkubwa kama huu. Unaongeleaje kuhusu uwekezaji hasa hasa Watanzania kuwekeza ndani ya Tanzania?
Ya, mimi yani cha kwanza kabisa natamani kama Watanzania watafunguka macho waone kwamba how much opportunity do we have, especially kwenye tourism sector. Yani wengi tunaiona kwa karibu, lakini ukienda deep down ukiangalia kwamba how much is there, kwa sababu ukiangalia namba ya wageni wanaokuja kuinvest ni almost 80%, lakini sisi hatuoni kwa nini wanakuja, sisi hatufanyi. Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunaweza kusema, yes, ni uwekezaji mkubwa, lakini tuna fursa sisi kama Watanzania, tuna privilege ambazo serikali imeweka za Watanzania, lakini nafikiri bado hatujaweza kuzitumia ipasavyo. Well, kuna issue ya capital, lakini capital unapokuwa na business, capital inakuja ya mwisho. You need to have the idea, you need to have the value you bring to the market, alafu ndo unatoka hapo unatengeneza usema capital nitaipata wapi? Lakini kikubwa ambacho naweza kusema kwa Watanzania, tuna opportunity kubwa sana. Rais amefanya kazi kubwa sana kwenye Royal Tours. Tuna a lot of wageni wanakuja kama mwaka huu tuna, of course tume overflow. Hata hapa Manyara yuko full booked kwenye mwezi Agosti na Serengeti the same. Kwa hiyo katika ile tunatakiwa tuangalie ile opportunity, what can we do? Tuna hoteli ngapi? Na sisi tusijenge hoteli ni hoteli tu ambazo zinakidhi hayo mahitaji.
Mahitaji ya wageni.
Yeah, tuna kombe la nafikiri ni AFCON inakuja 2027.
AFCON. Ndio.
Je, tumejiandaa vipi sisi Waswahili ya kuweza kuicapture? Arusha ile haitakuwa inatosha, tutapeleka wageni Kenya. Sasa this is what is pushing me na ambacho tunaweza kusema kwa Tanzania, tuingie, lakini to make a difference. Tusitengeneze tu kwa sababu wanasema usitengeneze kwa ajili ya kesho, tengeneza kwa ajili ya miaka 10. So when you establish, unajua kabisa hata mtu akisema Watanzania wangapi unazitaja, na mtu akija anasema yes, this you have done something.
Baada ya maongezi yetu juu ya uwekezaji katika utalii, Mr. Makio akanialika kujumuika naye katika chakula cha jioni, yaani dinner. Nilifurahi sana sana sana. Tulipata kitu kinaitwa salad ambayo haikutoka mbali, ilipatikana hapa hapa katika bustani za Escarpment. Hakika Tanzania inajivunia sana utajiri mkubwa wa utalii, lakini pia katika utajiri huu kuna uwekezaji mkubwa wa huduma muhimu kabisa ambazo tunaweza kusema hitaji la kwanza, yaani uwepo wa hoteli zenye viwango, ikiwa na maana madaraja mbalimbali ili kuvutia wageni hasa wanapofika kwa ajili ya mapumziko. Utakubaliana nami kuwa umeshuhudia uwekezaji huu uliokuwa juu ya hifadhi ya taifa ya Ziwa Manyara. Uwekezaji unaonyesha utajiri wetu katika utalii, kuanzia mbuga za wanyama na hoteli zilizopo. Kipindi ni Hoteli Zetu. Jina langu ni Margaret Gedi.